Dhamira moja tu, ndio maana naanza kuzungumza na wanahabari ili watu waendelee kuwa na ufahamu huo, lakini tukaribishe maswali mengi zaidi na mapana zaidi ili tuweze kuwasaidia Watanzania walio wengi ili waweze kufahamu na waondokane na dhana na mashaka katika mwili wao. Ndio maana naanza kuitambulisha kupitia hizi TV, kwenda kwenye YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, au kunipigia simu 0752819047. Ukiwa profesa, ukiwa mwanachuoni yote, milango iko wazi wakati wote kuweka alama yako ya kuuliza. Na nashukuru sasa hivi naanza kupata maprofesa kutoka Kenya wananiuliza, na maprofesa kutoka Tanzania wengine wananiambia watakuja kesho. Milango iko wazi kuja kuniuliza na kujenga hoja, na mimi niko wazi kujibu na kueleza. Lakini dhamira kubwa ni kumjulisha tu mkuu wa nchi, lakini dhamira nyingine ni kuitangaza kliniki yetu ambayo imebarikiwa. Wametupa kibali cha hiyo kliniki inaitwa 4A9 Africa Trust, ambayo itaanza kazi muda nitakaona unafaa, lakini kibali wametupa muda mrefu. Kwa hiyo kazi kubwa niliyoiweka mbele yangu ni kuanza kuelimisha ili watu waweze kuelewa, lakini vile vile kujenga hoja au kurekebisha hoja au kufafanua hoja au maswali nitakaoulizwa na watu ambao wanataka ufahamu zaidi. Lakini nitafanya nini bado yako kwenye mabano, lakini kazi kubwa kwanza, na hii naifanya kwa sababu ya kuwasaidia Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Kwa mfano, kupima viral load, kiwango cha virusi kwenye damu ni 220,000 kama na 10,000 kama na mbili hivi, baadhi ya hospitali ambazo sio za serikali. Lakini hata ukienda hospitali ya serikali, ini kupima watakuhitaji pesa, figo watakuhitaji pesa, ini watakuhitaji pesa, vitu chungu nzima takriban upime lazima watakuhitaji pesa. Lakini nataka kuonesha kwa wasomi wetu wa ndani au wanasayansi wa ndani, njia niliyoichagua mimi ni bora na ni rahisi kumletea mtu mafanikio kwa sababu nukta mbili muhimu. Kwa mfano, watu wawili mkienda hospitali kupima, mtu mmoja akiambiwa positive, hautopima PCR, hautopima viral load, hautopima CD4 count, hautopima ini, hautopima figo, utaambiwa unajitunza vizuri, nenda na maisha yako. Lakini huyu atayegundulika ni positive, watataka kujua CD4 zake ziko ngapi kama wanapima, watataka kujua virus wake wako kiasi gani kama wanapima, watataka kujua vipimo vyote ili wajue uko wapi na wapi wanakuanzishia dawa. Sasa ukitumia dawa yetu 4A9 na utaratibu wake, maana yake hizi gharama zote ambazo zipo zitapotea, kwa sababu hutozichukua, kwa sababu huna sababu hiyo, kwa sababu unakwenda kuimarisha mfumo wa kinga, lakini unakwenda kuondoa ile memory au ile taarifa kwa wewe ni positive, unabaki kuwa huru. Kwa hiyo ni vizuri tukamjulisha mkuu wa nchi kwa mara nyingine, na tuambia sio mara ya kwanza tunaleta ushuhuda Ikuluni kwako, ni mara hii ya tatu, na mara ya tatu na kusudia kumpa ushahidi wa watu 20 au 15 kumuonesha namna gani watu hawa walitumia dawa hizi kwa muda kadhaa na walipata faida kadhaa, lakini nimewapa dawa kwa muda kadhaa na